Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Edwin Amandus Ngonyani, mbunge wa Namtumbo, na bado inaelekezwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali la wananamtumbo namba 104 lipatiwe majibu.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Edwin Amandus Ngonyani, mbunge wa Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2014-2015 uzalishaji wa tumbaku ya moshi, yani Dark Fire Cured Tobacco DFC, ulisimama mkoani Ruvuma kutokana na kukosa soko. Jitihada za serikali zikawezesha kampuni ya Premium Active Tanzania Limited kuonesha nia ya kununua tumbaku hiyo ya DFC ambayo hapa nchini huzalishwa Namtumbo na Songea vijijini mkoani Ruvuma. Kampuni hii ilieleza kuwa lipo soko kubwa la tumbaku aina ya DFC nchini Misri na Algeria, lakini tumbaku ya Tanzania inauzwa kwa bei ya juu kutokana na kodi iliyotozwa ikilinganishwa na aina hiyo ya tumbaku kutoka nchi za Uganda na Kenya, kwa kuwa nchi hizo, yani Uganda, Kenya, Algeria na Misri, ni wanachama wa jumuiya ya COMESA, na kwa hiyo kodi za kuingiza tumbaku, chai na bidhaa nchini Algeria na Misri kutoka Uganda na Kenya ni za chini ukilinganisha na Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na hilo, Wizara ya Kilimo inashirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Wizara ya Viwanda na Biashara kuanzisha mazungumzo na nchi wanachama wa COMESA na nchi kama Misri na Algeria kupitia balozi zetu ili kuandaa makubaliano maalum, yani bilateral agreement, yatakayowezesha nchi yetu kupeleka tumbaku katika nchi hizo kwa kodi nafuu. Mazungumzo hayo yamefikia hatua nzuri na matarajio ni kufungua milango ya soko hilo na hivyo kuongeza kipato kwa wakulima na taifa kwa ujumla. Aidha, makubaliano hayo yakikamilika, Tanzania inaweza pia kuuza chai nchini Misri na Algeria kwa faida kuliko ilivyo hivi sasa au badala ya kuuza chai kupitia mnada wa Mombasa nchini Kenya.
Asante Mheshimiwa Ngonyani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa fursa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze serikali kwa hatua inazozichukua kuimarisha soko la tumbaku nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, njia mojawapo ya kuimarisha soko la tumbaku kwa upande wa sisi wanaruvuma ni kufufua kiwanda cha kuchakata tumbaku hiyo kilichoko Songea ambacho kinamilikiwa na Sonamcu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Sonamcu kwa kushirikiana na mnunuzi wanakwamishwa na serikali kwa kutoilipa VAT return ya jumla ya shilingi bilioni 12 kampuni hiyo ya Premium Active Tanzania, na hivyo kampuni hiyo kushindwa kushirikiana na Sonamcu kuanzisha au kufufua kile kiwanda. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha hizi fedha zinalipwa ili sisi wananamtumbo tuwe na uhakika na soko la tumbaku kwa kufufua hicho kiwanda? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananamtumbo tunajihusisha vile vile na kilimo cha korosho na mazao mchanganyiko ya mahindi, mbaazi, ufuta, alizeti na soya. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ina mkakati gani wa kuimarisha masoko ya mazao haya ili wananamtumbo tuendelee kupata nafuu, lakini vile vile na swala la mbolea au tuseme pembejeo kwa jumla?
Asante. Asante, tunaendelea. Mswali majibu hayo kwa Mheshimiwa Bashungwa, Naibu Waziri Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Edwin Ngonyani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Edwin Ngonyani kwa namna alivyoshirikiana na serikali kupata soko la tumbaku kwa kampuni ya Premium Active Tanzania Limited. Nampongeza sana Mheshimiwa Ngonyani na kwa namna anavyohangaikia wanamtumbo katika kuhakikisha wananufaika na sekta ya kilimo nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, azma ya serikali ni kufufua viwanda vikiwemo viwanda ambavyo vinachakata mazao yanayotokana na kilimo Likiwemo zao la tumbaku. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, Wizara ya Kilimo tutakaa na wenzetu upande wa Wizara ya Fedha kuangalia hili swala la VAT ambalo Mheshimiwa Ngonyani ameliuliza kama swali lake la nyongeza namba 1. Lakini pia swali la Mheshimiwa Edwin Ngonyani ni kuhusu mkakati wa serikali katika kuhakikisha tunapata masoko ya uhakika ya mazao mchanganyiko pamoja na zao la tumbaku. Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, mikakati ya serikali ya kuhakikisha tunapata masoko ya uhakika kwa wakulima wetu, kwanza tumeanza na mikakati ya kupata institutional buyers, na nyinyi ni mashahidi waheshimiwa wabunge, mlishuhudia serikali ikisaini mkataba na World Food Program kwa upande wa zao la mahindi kwa wakulima wetu, na tunaendelea kuongea na institutional buyers wengine ambao watasaidia wakulima wetu kupata masoko ya uhakika. Lakini pia wizara kwa kushirikiana na balozi zetu nje ya nchi tunaendelea kuwasiliana nao na kuangalia mikakati ya kushirikiana ili tuweze kupata masoko zaidi katika mazao mchanganyiko na mazao ya kimkakati. Kwa mfano, mwezi Mei kuna timu inaenda China hususan kwa ajili ya kutafuta soko la tumbaku pamoja na parachichi, karanga na mazao mengine. Kwa hiyo nipende kumhakikishia Mheshimiwa Edwin Ngonyani pamoja na waheshimiwa wabunge kwamba serikali inaendelea kujipanga na tayari tumefanikiwa katika maeneo ya kupata masoko ya uhakika. Na niwaombe waheshimiwa wabunge, kama Mheshimiwa Ngonyani alivyoshirikiana na serikali kupata soko la tumbaku kupitia kampuni ya Premium Active Tanzania Limited, basi na nyinyi muendelee kushirikiana na sisi Wizara ya Kilimo kuwasaidia wakulima wetu kupata masoko ya uhakika.
Asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante waheshimiwa bunge, tunaendelea.